Itikafu. Wanavyuoni wa Kiislamu walijishughulisha katika vitabu vya fiqh na kutakasa nyoyo kuelezea itikafu ambayo imekusanya ibada nyingi katika wakati mmoja. Muislamu anajitenga na kujiepusha na ulimwengu na kujiepusha na kujishughulisha na watu wake. Na maana ya itikafu kwa wanavyuoni wa lugha ni kujilazimisha na jambo fulani, na maana itikafu kwa wanavyuoni wa sheria ni kujilazimisha kukaa ndani ya msikiti kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na tuliruhusiwa sisi na waliokuja kabla yetu kufanya itikafu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, na tulimuhusia Ibrahim na Ismail, itakaseni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanayozunguka kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, na kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia. Na kufanya itikafu ni sunna wakati wowote ule, na ubora wake zaidi kuifanya katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu Ramadhan. Na huyu ni mama wa waumini Aisha, radhi ya Mola ziwe naye, anasema alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akifanya itikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhan mpaka Mungu alipomkabidhi roho yake Mtume, yani alipokufa. Na lazima katika itikafu kupatikane nia. Atatia nia mwenye kukaa itikafu kujilazimisha kukaa ndani ya msikiti kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Na itikafu iwe katika msikiti unaoswaliwa kwa jamaa, na haifai kukaa itikafu nje ya msikiti kwa neno lake Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa mumekaa itikafu msikitini, na kwa alivyofanya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, na kukaa itikafu katika msikiti usioswaliwa kwa jamaa itampelekea mwenye kukaa itikafu kutoka msikitini kuswali jamaa, kwa sababu swala ya jamaa ni wajibu kwake, na itapelekea kutoka kila mara na inaharibu lengo la itikafu. Ama mwanamke anaruhusiwa kukaa itikafu katika msikiti unaoswaliwa kwa jamaa ama hauswaliwi, na hilo itakapokuwa itikafu yake haimletei fitna, ama ikipatikana fitna atazuiliwa. Na ubora ni uwe msikiti atakaokaa itikafu uwe unaswaliwa swala ya Ijumaa, lakini hilo si katika masharti ya itikafu. Na imeshurutishwa kwa mwenye itikafu usafi kutokana na najisi kubwa. Haifai kwa mwenye janaba kufanya itikafu, wala mwenye damu ya hedhi, wala mwenye damu ya nifas, kwa kule kukosekana kwao ruhusa kukaa ndani ya msikiti. Yaruhusiwa kufanya itikafu siku yoyote ile na wakati wowote ule, isipokuwa ubora wake ni usipungue itikafu mchana mzima au usiku mzima, kwa sababu haijapokewa kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, wala kutoka kwa yeyote katika maswahaba zake ambaye alifanya chini ya hapo. Na yeyote atakayenuia kufanya itikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhan ataswali alfajiri ya kuamkia tarehe 21 katika msikiti atakaofanya itikafu, kisha ndiyo aanze itikafu yake. Imepokewa kutoka kwa Aisha, Mungu awe radhi naye, alisema alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akifanya itikafu kila mwezi wa Ramadhani, na pindi anaposwali swala asubuhi alikuwa akienda mahali pale ambapo atafanyia itikafu yake. Na inamalizika itikafu kwa kuzama kwa jua, yani jioni, siku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Na ubora ni kuondoka kutoka kwenye itikafu mapema sana asubuhi ya siku ya Eid, na ndivyo ilidhibiti kwa wengi wetu wema waliotangulia. Na wakati wa itikafu inaruhusiwa kutoka msikitini pasipo na budi kufanya hivyo, kama kutoka kwa ajili ya kula na kunywa, ikiwa hana mtu wa kumletea chakula, na kutoka ili kukidhi haja zake, yani kwenda haja kubwa au ndogo, kama ilivyothibiti kutoka kwa Aisha, radhi za Mola ziwe naye, alisema alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, pindi anapofanya itikafu akiinamisha kichwa chake kuja kwangu nikimchana nywele, na alikuwa atoki nje isipokuwa kwa haja ya kibinadamu. Vilevile inaruhusiwa kuzungumza na watu maneno yenye faida na kuwajulia hali zao, lakini hairuhusiwi kuzidisha katika kujuliana hali, kwa sababu ni kinyume cha makusudio ya itikafu. Na miongoni mwa mambo yaliyoruhusiwa ni kutembelewa mwenye itikafu na baadhi ya watu wake na jamaa zake. Imepokewa kutoka kwa Safia binti Huyai, radhi za Mola ziwe naye, alisema alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, yuko kwenye itikafu. Nikaenda kumtembelea usiku mmoja, nikaongea naye, kisha nikasimama ili niende zangu, akasimama pamoja nami ili kunisindikiza. Na anaponuia Muislamu kufanya itikafu siku maalum, Kisha akavunja kuifanya hiyo itikafu, yuafaa ailipe. Kama ilivyodhibiti kutoka kwa Aisha, Mungu awe naye radhi, alisema alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, anapotaka kufanya itikafu akiswali alfajiri, kisha ndiyo aingie mahali pake pa itikafu. Na hakika aliamrisha kufungwa khibai, yani hema lake, na likafungwa, hali ya kutaka kufanya itikafu 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Zainab naye aliamrisha kufungwa khibai lake na likafungwa, na aliamrisha mwingine katika wake za Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kufungwa khibai, na khibai lake likafungwa. Mtume alipomaliza kuswali alfajiri akatizama, akaona makhibai, yani yale mahema, akasema, ni wema mnataka? Akachukua khibai lake akalinyanyua, na akaacha itikafu katika Ramadhani mpaka 10 la kwanza la mwezi wa Shawwal, na katika mapokezi mengine mpaka 10 la mwisho la mwezi wa Shawwal.